Tupo katika event ya 2 in 1 ambayo imeandaliwa na mama mkwe Christina Shusho, na amefika waimbaji wengi. Miongoni mwa waimbaji hao ni mtumishi wa Mungu Obby Alpha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Sawa. Tumefika katika event ya mama mkwe na tumezindua. Umeonaje?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya maono aliyompa mtumishi wa Mungu na ni hatua kubwa ambayo vijana wengi tunakuwa inspired. Tunatamani na sisi Mungu atufikishe huko. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo hata ukiangalia kwa macho ya kawaida na kwa macho ya akili timamu unajua kabisa hiki ni kitu kikubwa. Yeah.
Obby Alpha ni mtu ambaye akialikwa anaalikika na umekaa mpaka mwisho. Nini siri ya Obby Alpha kwa mnyenyekevu namna hii anachuchumilia?
Ni kwa sababu natamani nijifunze zaidi. Mimi kila siku nimekuwa ni mtu wa kujifunza. Kwa hiyo huwezi kujua mwishoni watazungumza nini. So nimekaa mpaka sasa hivi, pengine nisingepata nafasi ya kufanya hata interviews kama hivi kama ningewahi kuondoka mapema. Kwa hiyo nadhani ninapenda kujifunza tu zaidi basi.
Okay, watu wengi husema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili watu ambao hawashirikiani. Tunaona lakini sasa hivi mmekuwa watu wa kushirikiana, mnajitoa kweli kweli. Kauli kama hiyo ikizungumzwa mahali kwako Obby Alpha inakujengea picha gani?
Ya kushirikiana sasa au ya kuto kushirikiana?
Kuto kushirikiana.
Ya kuto kushirikiana inatokana na huyo mtu labda ambaye hajaona huo ushirikiano, aliandaaje mazingira ya kuto kupewa ushirikiano. Kwa sababu sometimes unaweza ukasema sijaona watu wamenishirikisha, lakini kumbe wewe ndo ulikuwa mbali kupewa ushirikiano. Kwa hiyo kwenye kushirikiana nikija kuzungumzia ni vile vile tu mazingira ambavyo mtu aliyatengeneza mpaka huo ushirikiano ukatokea. So ukiwa mbali na watu na wenyewe watakuwa mbali, ukiwa karibu na watu nao watakuwa karibu hivyo. Yeah.
Amina, nadhani leo hii tumeachia project ambayo tumefanya na mtumishi wa Mungu Christopher Muhangila. Pia tuizungumzie hii jicho la Obby Alpha mpaka likamtazama Muhangila. Nini kitokea hapo? Kuna watu ambao wanafanya vizuri, kwa nini Muhangila?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mafuta ambayo ameyaweka kwa mtumishi wake Christopher Muhangila, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kipawa alichompatia. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo alinipatia na kipawa ambacho alikiwekeza ndani yangu. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuwaza kama siku moja nitakuja nifanye wimbo na Christopher Muhangila, lakini ni wimbo ambao naweza nikasema umechukua ndani ya wiki moja na kama siku mbili tatu hivi, kuanzia audio production mpaka video kuisha. So ni wimbo ambao umeenda haraka haraka sana, mpaka mimi mwenyewe nimekuwa excited, najiuliza ni Mungu unataka ufanye nini kwenye hii project. So watu ambao bado hawajaitizama, nimefanikiwa kufanya wimbo pamoja na my brother Christopher Muhangila. Ni mwimbaji wa mkubwa sana. Mimi ninaheshimu ile nafasi aliyoifikia kwa sababu kuna watu walianza na hawakufika pale alipofika. So ninamshukuru sana Mungu pia kwa sababu ya unyenyekevu wake na utayari wake wa kushirikiana kufanya huduma pamoja na mimi. Kwa hiyo sijawahi kufikiria. Ukiniuliza niliwaza nini, mimi mwenyewe sielewi ilikuwaje mpaka hiyo project ikaja kutokea, lakini imekuwa ni project ambayo imekuwa ni ya baraka ndani ya huu muda mfupi ambao imetoka. Yeah.
Na kwa mara nyingi tumekuwa tukiona wasanii wengine hasa wa upande wa Bongo Flava na filamu wakiwa wanafanya uwekezaji mkubwa, na kama wasanii wa Injili wanafanya uwekezaji basi huwaga hawatangazi. Lakini leo kwa mara ya kwanza tunaona Christina Shusho amefanya uwekezaji mkubwa tena wenye ubunifu. Hii inawamotivate vipi nyie wasanii wa muziki wa Injili?
Na tumotivate kutangaza ambavyo tunavifanya, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya lakini hawasemi kama tunafanya. Mimi nafanya vitu vyangu na nauza zangu sabuni naona mimi nauza zangu sabuni, lakini pia nimekuwa nikiwa na project yoyote nikitaka kuifanya nina announce. So pengine kuna vitu behind ya hivi ambavyo anavifanya amevionyesha. Kuna foundation ya hiki ambacho anakifanya mpaka amekuja kukionyesha, maana yake anatamani kije kionekane au anataka kiwe public. Sasa kuna vitu vingine mtu anaweza kawa anavifanya ndo anaanza, kwa hiyo anatengeneza vizuri foundation ili akija kukionyesha kiwe kinaleta hata nguvu ya kuinspire watu wengine. So mimi ninaona hiki ni kitu kikubwa kwa sababu tunajifunza. Unajua kufanyia event ya kuzindua kitu chako Mlimani City ni sehemu ambayo ni very expensive. Kwa hiyo tunajifunza pia ukitaka kitu chako kiwe cha gharama inatakiwa kigharamie pia. Yeah.
Sawa. Kitu kingine kikubwa ambacho watu wengi wanazungumza kwa mitaani ni kuhusiana na Alpha kutokuwa kwenye mahusiano. Ulisema kwamba sipo katika mahusiano, na tunaona waimbaji ambao mpo katika umri huo, wewe, kina Israel Mbonyi na watu wengine pia hawapo katika yaani wanasema kwamba hawajaoa bado. Kwako Obby Alpha, unadhani kumtumikia Mungu ungali hivyo ulivyo kijana, lakini pia damu inachemka, mambo ya duniani mengi, kuna ugumu wote kumtumikia Mungu ungali huna mahusiano, hujaoa, yaani changamoto ziko vipi?
Unajua ugumu wote ni pale ambapo utaruhusu uje. Yaani ukianguka, ukikata tamaa maana yake wewe ndio umeruhusu kukata tamaa. Ukishindwa kufanya kitu maana yake wewe ndio umeruhusu kushindwa. Waga, yani hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa kukata tamaa. So ukiona kama hauwezi kuyashinda hayo ambayo unasema yanashindikana, ukiona huwezi kuyashinda maana yake umeamua kuto kuyashinda. Lakini mimi nimechagua njia ya kuamua kuyashinda. So sitajibu kwa vile ambavyo pengine watu walikuwa wanatamani nijibu. Mimi ni mtu ambaye niko na mahusiano yangu. Sitaki niseme na mahusiano ya namna gani, maana wewe umesema mahusiano Ya kimapenzi.
Ya kimapenzi.
Na watu nawapenda, wananipenda. Wewe unipendi?
Mimi nakupenda mtarajiwa mke, I mean mke mtarajiwa.
Hapo sasa kwenye mke sasa hapo ndo kwa kumuomba Mungu sana, kwa sababu kuna watu ambao sisi tunawapenda usoni, lakini kuna watu ambao Mungu anatamani atukutanishe mwilini. Kwa sababu tutapoenda kukutana tunakuwa mwili tena, hatui mambo ya uso, mambo ya unaona vitu vinaanzia kwenye emotion. Sasa Mungu haunganishi emotion, Mungu anaunganisha hatima za watu. So hayo ni maombi yangu, lakini nina mtu nampenda, nina watu ninawapenda na wenyewe wananipenda, na kuna mtu ananipenda pia.
Okay. Ikiwa kuna mdada ambaye kila kilala akiomba analetewa Obby Alpha kuwa mume mtarajiwa na Mungu, lakini maombi.
Huyo namtaka sasa huyo. Huyo namtaka huyo. Wewe ambaye unaomba, mimi ninakutaka, niko nakusubiri huku mume wako nahangaika. Sasa kama wewe uko mbali hivyo na Mungu anakuonyesha, si bora uje sasa. Ya, ili Mungu akitaka kutengeneza connection huwaga anatengeneza hata bila kufanya jitihada zetu sisi wenyewe. Mungu mwenyewe ndo aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hiyo hawezi kuufanya kuwa mlaini. Anaweza.
Okay, sawa.
Lakini kila kitu kinatokea kwa sababu.
Faraja Cute mtu ambaye anasapoti sana huduma ya Obby Alpha. Tunazungumza neno gani ikiwa ni mwanamke mzuri ambaye anakupenda kweli kweli na support sana huduma yako?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yake, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo alikuwa amempatia, kwa sababu pengine msingeona kama ananisupport. Mumemtaja yeye kwa sababu alikuwa yuko kwenye nafasi fulani na akawa ana support, na mpaka sasa hivi ana support. Kwa hiyo ameonekana. Kwa hiyo alikuwa kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya nafasi aliyokuwa amemweka, ambayo akinisupport watu wanaona kuwa Faraja Cute amemsupport Obby Alpha. Lakini pia ninamzungumzia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye unajua watu hawa wa kwenye social networks, ukimtafuta labda utahitajika kulipia, utahitajika kufanya nini. Na yeye pia huwa anawachaji watu, na yeye pia yuko kwenye hao watu. Yaani ukimtafuta ukitaka afanye kazi yako ni lazima umlipe. Lakini mimi alinitoa kwenye hiyo nafasi ya kulipa, akaniweka kwenye nafasi ya familia ambayo kuna muda hata nikaona amepost labda perfume fulani, mimi naipenda, naenda naichukua.
Huwa anakufanyia bure.
Unaona? Kuna muda mimi sabuni zangu nazipeleka dukani kwake kwa watu kwa urahisi kwenda kuzichukua. So ni mtu ambaye ninaweza nikasema, ninaweza nikakiri kuwa Mungu alimtengeneza kwa kunisupport kwenye haya majira. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu yake. Yeah.
Umeweka nafasi gani katika maisha yako?
Ni mtu wa muhimu sana. Yeah.
Na mpaka perfume huwa unachukua perfume zake, perfume ambayo huwa anakuchagulia perfume.
Ila Bella, mimi huwaga nachukua perfume kwa Faraja Cute na ni mteja wake mzuri sana. Yeah, kwa perfume mimi hata perfume kabla haijaisha nikaona amepost perfume nikaiona ni nzuri, naenda naiangalia kama ni nzuri nachukua. So mimi nimekuwa nikinunua perfume sana kwa sababu yeye anauzaga products nyingi. Lakini mimi nimekuwa ni mteja wake mzuri kwa upande wa perfume. Na hiyo ilianza automatic baada ya yeye kuamua kunisupport. So alianza kunisupport. Unaona, mimi ndio nikaanza pia kuona ni jinsi gani ninaweza nikafanya huyu mtu aone kuwa kweli Huyu ambaye mimi ninamuita familia yuko kweli kwenye sehemu ya familia yangu. Yeah.
Na watu wakaenda mbali zaidi ya kusema kwamba inawezekana Obby Alpha na Faraja Cute wakawa wanatoka, nikasema da, Obby Alpha huyu huyu mbona kama mnamsingizia mtumishi wa Mungu?
Unajua kwa sababu ni mwanamke mzuri pia, mweupe, unaona mrefu fulani hivi, anapendeza vizuri. Yaani ukimwangalia unaona kabisa ni mtu ambaye anafaa kuwa na mtu. So mimi pia ukiniangalia nimevaa zangu suti kama hivi unavyoniona, najitahidi kuoga hata mara moja kwa siku, mara mbili. Kwa hiyo naonekana kuwa naweza nikafaa kuwa mtu wa mtu. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuona kile ambacho anataka akione au kusema vile ambavyo yeye anataka aseme. Kila mtu ameumbiwa kinywa chake na ameumbiwa akili yake. Kuna mtu mwingine akikutafuta akikwambia kitu sawa, unaona ni sawa kwa vile ambavyo yeye alikuwa ameviona. Lakini ni mwanamke mzuri, anastahili kuwa na mtu. Hata nikiwa ni mimi ni unyama. Yeah.
Pengine tunatamani kuona wasanii wa Injili kwa muziki mzuri mnaofanya na unaogusa watu wengi, tunatamani kuona mnapata ubalozi wa makampuni mbalimbali tena makubwa, lakini hajitokezi mara kwa mara. Tumeona sana kwa wasanii wa upande mwingine Bongo Flava na filamu. Hii imekaaje kwenu au changamoto ni nini ambazo zinawafanya mpate ubalozi wa makampuni mbalimbali ambao wanaweza kufanya mkawa mnapata kiasi kikubwa cha pesa?
Nadhani changamoto ni hao sasa, hayo makampuni sio sisi tena. Mimi nimepata ubalozi. Unaona hii nguo nimevaa ni balozi wa kampuni ya nguo. Huyo mtu anaitwa Mr. Pop Suit. Mimi ni balozi wake. So amekuwa akiniwezesha kwenye upande wa mavazi. Na mimi nimekuwa nikirudisha fadhila zangu kwa kuambia watu kwa bwana, hiki kitu kimefanywa na huyu mtu anaitwa Mr. Pop. Lakini pia sikuwa nimeishia hapo. Nimepata ubalozi pia wa baadhi ya sehemu ambazo zingine siwezi nikazitaja kwa sababu tulikuwa tumeishia hapo ambapo tulikuwa tumeishia. Lakini kwa sasa hivi niko na huyu mtu ambaye ananishonea nguo zangu. Anaitwa Mr. Pop Suit. Yeah, kwa hiyo mimi ninapata, sijajua hao wengine ambao hawapati. Kitu ambacho mtu mwingine anakiona hakifai, kwa mtu mwingine kinafaa. Ukitamani kufika mbali ni lazima uanzie chini. Kama kwa mfano mtu akitaka aanze kuruka ni lazima ajianze kwanza. Kwa hiyo huku huku tuliko ndo tunaenda hivyo hivyo taratibu taratibu taratibu. Kila kitu kinawezekana.